Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ingine njema ambayo nawakaribisha ili ya kwamba tukaweze kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu ambao ameweza kutupatia siku ya leo tukaweze kuinena pamoja nanyi. Nina kila sababu ya kumshukuru kwa ajili ya kutupa uhai na uzima ili ya kwamba tukaweze kusikia neno lake. Ningetaka tukaweze kuomba kabla hatujasoma neno na hatujaweza kusikia yale Mungu ameweza kutuandalia siku ya leo. Kwa mimi na tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tuko mbele zako kwa ajili ya kusikiza neno lako. Ninaomba ya kwamba Mungu ukaliweke neno lako masikioni mwetu ili ya kwamba tukalisikie. Safi, tusamee ili ya kwamba usikie, Mungu wa rehema. Neno hili likalete uhuisho katika mioyo yetu. Kainue walio chini na ikanguze walio wagonjwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. Nataka tukaweze kusoma katika kitabu cha Mathayo 13 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka 23, na nitaweza kuwa nikiongelelea kuhusu kusikiza na kuelewa na kutekeleza neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Biblia inasema namna hivi. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la mfalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Hayo ndiyo maneno yake Mwenyezi Yesu Kristo akiweza kuwaeleza wanafunzi wake juu ya mfano alioutoa wa mpanzi aliyepanda zile mbegu. Biblia inatueleza ya kwamba kutoka kitabu cha Mwanzo kufika Ufunuo wa Yohana ina mambo mengi ambayo inaeleza pale, lakini utajua ya kwamba watu wengi wanasikia tu, lakini utekelezaji ni tofauti, kwa sababu huwezi tekeleza kile ambacho hujaweza kuelewa. Lazima usikize, uelewe ndio uweze kutekeleza. Biblia ina maonyo mengi katikati yake. Biblia ina maneno mengi ambayo inasema, lakini ni vyema tukajue ya kwamba tunatekeleza yale ambayo tumeweza kuelewa, na ule utekelezaji utaweza kudhihirisha ni kwa kiwango gani ambacho umeweza kuelewa ile neno. Biblia kwa mfano inasema ya kwamba Mungu ni baba yetu. Je, yale unayasikia lakini kuyatekeleza ni vingumu? Kanisa limejaa mambo ambayo hayaeleweki. Kanisa imejaa mambo ambayo Wakristo wamekuwa wakiingia kanisani si kusikia tu, lakini kule kutelekezwa na kuingia kama wanakuja kwa entertainment. Biblia inatueleza ya kwamba tuwe wasikilizaji na watekelezaji wa lile neno. Biblia nayo inaweza kutueleza ya kwamba ule ambaye anasikia hili neno na hawezi akalielewa anafananishwa na ile mbegu iliyoanguka barabarani. Hii mbegu ilianguka barabarani na ndege wa angani wakaja wakaichukua na wakaimeza. Hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba yale tunayoyasikia katika Biblia, neno imehubiriwa barabarani, katika redio, katika TV, watu wamesikia, lakini kule kutekeleza ni vingumu kwa sababu wamekuwa wa kusikia tu. Mungu anatuambia kwamba tusiwe tu wa kusikiza, bali pia wa kutekeleza lile neno. Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu amenena nasi kuhusu baraka nyingi.
Ametuambia kwamba tutabarikiwa, lakini kule kubarikiwa kuna maagizo ambayo lazima tukaweze kufuata. Kanisa la siku ya leo limeweza kujaa anasa. Watu wanaleta ulimwengu kanisani badala ya kanisa liingie ulimwenguni. Watu wanataka, wamesimama pale kanisani. Hata si ajabu kuona ya kwamba watu wamejaa chuki, na Mungu ni upendo, wanaelewa kabisa, na anayekaa ndani ya Mungu ni lazima akaweze kuonyesha ule upendo. Lakini kanisani watu hawasalimiani. Kanisani watu wako pale lakini wanasikiza tu, lakini hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wasikizaji na watendaji. Katika kitabu cha Yakobo, Biblia inasema ya kwamba Yakobo 1:22 mpaka 24, Biblia inasema ya kwamba tusikuwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji wa lile neno. Maana kule kutenda ile neno kutatuwezesha kuelewa zaidi. Biblia inasema ya kwamba sisi ni wana. Je, wewe kama mwana umeweza kufanya nini ili ya kwamba tukaweze kukuona kama mwana? Ni lazima usikize na uelewe na utekeleze ile neno. Biblia inasema ya kwamba sisi wote ni wenye dhambi, lakini mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele kwa wale ambao katika Yesu Kristo Bwana wetu. Hayo ni mambo ambayo tunapaswa kuyaelewa vyema, lakini kutekeleza imekuwa ni ngumu, maana watu hawajui, hawajaelewa. Kuna tofauti ya kusikiza, tunasikia mambo mengi sana, lakini kule kutekeleza imekuwa ni ngumu, maana hatujaelewa. Biblia inatueleza ya kwamba tutakapojua ukweli na ukweli utatuweka huru. Je, ni ukweli gani huu Yesu Kristo alikuwa anazungumzia? Ni lazima usikize neno lake Mwenyezi Mungu, na ili neno nalo ukaweze kulielewa, ndio ukaweze kulitekeleza. Lakini kama utasikia ukose kuelewa, basi utatekeleza, utakuwa una tofauti na ule mtenda dhambi yako kule nje. Lakini Yesu anasema ya kwamba tukiwa tutaelewa hili neno na tuweze kusikia na kulitekeleza, basi tutakuwa kama wana wake. Mungu awasaidie sana. Biblia inasema ya kwamba Paulo anakasirika na kanisa la Wagalatia, anawauliza mbona mnaanza katika roho na mnataka kumalizia katika mwili? Kwa sababu wale Wagalatia walikuwa wamejaa kuelewa sana, walikuwa wamejaa kujua sana, lakini kule kutekeleza ilikuwa ni ngumu. Ndio hata siku ya leo unaona Wakristo wengi wanakimbia kanisa moja kwenda nyingine, wanakimbia kwa mchungaji moja kwa mwingine. Kwa sababu gani? Wanataka miujiza, wanataka wafanyiwe mambo fulani, lakini haya yote yako katika Biblia. Cha muhimu ni kuelewa ili ya kwamba utekeleze. Biblia inasema ya kwamba tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na yule ambaye anaishi ndani ya Mungu aitishe chochote anachotaka kupitia kwa Yesu Kristo na atapata. Kwa hivyo badala ya kuitisha kwa Yesu, watu wamejaa kuitisha katika ulimwengu. Na ndiyo tofauti ya kwamba maombi mengine hayawezi yakajibiwa. Watu wamekuwa wakiomba, watu wamekuwa wakitafuta Mungu, watu wamekuwa wakitafuta mambo ya hapa na pale, lakini hawajatimiziwa kwa sababu hawajaelewa ya kwamba uwezo uko ndani ya Biblia, uwezo uko ndani ya Mungu, na ile uwezo uko katika hali ya kuelewa neno lake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu, Mungu si mwanadamu akanena uongo. Haleluya. Hawezi akanena uongo. Ametuambia ya kwamba tutabarikiwa, tutainuliwa, lakini kuna maagizo ambayo ni lazima tukaweze kuyafuata. Tukimwangalia Abrahamu ambaye aliambiwa kwamba atoke, alisikia ya kwamba toka, akaelewa atoke kwao, na akafuata, akatekeleza, akatoka. Na ndio maana baraka ziliweza kuachiliwa katika maisha yake. Kwa hivyo wewe msikilizaji, ni vema ukaweze kuelewa ya kwamba Yesu, neno lake Mwenyezi Mungu, sio kusikiza tu, lakini kuelewa, kuchambua ile neno ili ya kwamba uelewe. Inataka Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ataweza kukusaidia kuweza kuielewa zaidi. Kama Wakristo, ni vizuri tuelewe ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Wakristo wako ndani, wamefanya kanisa mahali ambapo ni pa kufanya dhambi. Wale wenye dhambi zaidi wachawi, Washirikina, watu hawana upendo, watu ambao wanataka kila, wamejawa na tamaa, wako kanisani. Politics imeingia kanisani, kila jambo haliendi vile ilivyo, kwa sababu madhambi zimejaa kanisani. Kristo anatuambia kwamba gharama ya dhambi, Yesu tunajua, lakini kule kutekeleza ndiyo vingumu. Yesu anataka tukaweze kubadilika. Yesu anataka tukaweze kujua haya, la sivyo tutabaki kuwa watafuta utakatifu. Badala ya kuendelea kuwa machua, tutaendelea kukua watu ambao badala ya kuongezeka tutakuwa kama Wagalatia. Tutaanza katika roho, lakini tutamalizia katika mwili. Ni jukumu letu tukaweze kuelewa, ni jukumu la Wakristo kuelewa ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kusema ya kwamba tunapoingia mbele zake tunaingia tukiwa tumenyenyekea. Anataka tukanyenyekee. Na zaidi ya yote ameweza kutueleza ni vipi tutakavyosaidia kazi yake. Kitabu cha Malaki 1 mstari wa 8 imeeleza ya kwamba ni vema tujue ya kwamba sadaka, ama tunapoenda mbele za Mungu, sadaka ya vipofu Mungu hataki, vilema hataki, vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi ukazitamani hataki. Na akasema ya kwamba katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 akasema ya kwamba leteni zaka kamili. Hiyo ya mambo yote Wakristo wanaelewa. Haya mambo yote najua unaelewa, unayasikiza, lakini uelewe. Ujui utafanya namna gani, ujui utaweza kufanya namna gani, lakini nataka kujua ya kwamba kule kutekeleza, kutotoa sadaka ambao ni kipofu, kutotoa mambo ambayo hayaeleweki, italingana na vile ambavyo unaelewa. Kwa maana utaeleza ama utajibu kile ambacho umeweza kuelewa, utatekeleza kile ambacho unaelewa. Watu wengi katika biashara zao, katika familia zao, katika hata kazini mwao, wamepoteza mambo mengi, wamepoteza kuinuliwa, wamepoteza hata customers kwa sababu hawajawaelewa. Siku ya leo ningeomba ya kwamba wache kusikiza tu, lakini elewa ili ya kwamba utekeleze vema. Mungu awasaidie sana. Hata si it is not surprising kueleza ya kwamba wengi wanapoteza katika interviews wanazoenda kufanya. Wamepoteza kazi kwa sababu hawajaelewa vile ambavyo wameulizwa. Kwa mfano, nilizaliwa siku fulani, niliweza kufanya namna gani? Unjajibu kadri ya vile ambavyo umeulizwa. Yes, umeelewa, lakini bado umesikia, lakini hujaelewa. Wengi wanakimbia kusema mambo ambayo hayastahili. Siku ya leo nataka kuambia kwamba kuwa msikilizaji, uendelee uelewe, kisha ukaweze kutenda. Na ikiwa kanisa litaelewa na haya mambo ya kusikia, kuelewa na kutenda, basi kanisa litajaa. Kanisa litakuwa la watu ambao wanajua lile wanalokuja kufanya kanisani na wataelewa. Biashara zitaongezeka, kazi zitabarikiwa. Kwa maana Mungu amesema katika kitabu cha Malaki ya kwamba nitaweza kumkanya yule ambaye anaharibu. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba wewe ukisikiza na uelewe na utekeleze yale ambayo hata magonjwa hayataweza hayatakufikia. Wakati huu janga la korona linaendelea kusumbua ulimwengu. Ni vyema tujue ya kwamba Mungu, kulingana na maoni yangu ni kwamba Mungu angetaka kanisa, maana kanisa, familia ni kanisa, ni mfano wa kanisa. Anataka kanisa ikaweze kurudi kule pale nyumbani. Na ndio maana nikiwa mtoto nilikuwa nasikia wimbo ambao ulikuwa unasema siku zote kanisa huanza nyumbani. Wachungaji wengi wamepotelea katika neno, wamepotelea kwenda mbali, wamesahau watoto wao. Kanisa linabaki, familia imebaki kama ukiwa. Wengi hata baba zao wamekuwa hawawaoni. Lakini siku ya leo nataka kuambia kwamba wale waimbaji walisema ya kwamba baba awe askofu, mama awe mchungaji na watoto wawe wainjilisti. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Je, haya unayaelewa na unajua ya kwamba mwili wako ni hekalu? Wacha hivi makanisa yamefungwa, ati ya kwamba hujui utafanya nini, hujui utaenda wapi. Mwili wako ni hekalu lake Mwenyezi Mungu na Roho wake Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa hivyo kile ambacho unahitaji ni kusikiza, Kuelewa na kutekeleza. Haleluya! Na ule utekelezaji utakuja kwa sababu umeona. Biblia imesema mahali tumesoma ni kwamba Mathayo 13, Yesu akasema ya kwamba ile mbegu ilianguka barabarani ni wale wanasikia na anakosa kuelewa. Ile ilianguka katika miba ni wale ambao wanasikia lakini katika kule kuelewa anaelewa, ndiyo mambo yanakuja yanawasonga, ile neno inapotea ndani yao. Wengine waliweza kuanguka katika mwamba. Yesu walikuwa wanasimama vizuri, wakaweza kutoa, lakini walipopatana na mambo magumu, majaribu, wakaweza kuacha. Lakini siku ya leo nataka ukawe kama ile mbegu ilianguka katika mchanga uliokuwa na rutuba, iliweza kuzaa. Haleluya! Unataka kuzaa katika kazi yako, unataka kuzaa katika familia yako, unataka kuzaa katika mawazo yako. Jambo na siri ni kwamba ukaweze kusikiza, kuelewa na kutekeleza yale ambayo yameandikwa katika Biblia. Na ukiyafanya hayo yote, basi nakuambia ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26 tumeambiwa ya kwamba alikuja kama msaidizi, atakusaidia kuelewa, atakusaidia kujua ya kwamba ni wapi ambapo unaweza utaelekea namna gani. Maana ikiwa tunajua kwamba Yesu ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Mbona unalia? Unajua ya kwamba Yesu alitufunza ya kwamba sisi kama wahudumu wa neno lake Mwenyezi Mungu, sisi ni watumishi. We are servants, we are not bosses. Lakini mbona unataka kuwa watu wanakuinamia kama wewe ndiye Mungu? Basi haya yote ikiwa tutayasikia na kuyatekeleza, tutakuwa kama ile mbegu, tutazaa mafungu ya 100, 60 na tutaweza kubarikiwa zaidi. Kwa hivyo ninaweza kukusii msikilizaji wangu ya kwamba Mungu anakuhitaji ukaweze kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, ulielewe na ulitekeleze. Basi pasipo hayo, basi utakaa ule Mkristo wa kutoka hapa kwenda hapa kwenda pale kufanya lote, na utakuwa kama yule toashi ambaye alikuwa ni Mwethiopia, lakini Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba aliweza kutumiwa Filipo aliyemwezesha kuelewa. Je, kuna mahali hauelewi? Yesu Kristo yuko, Roho Mtakatifu wa Mungu yuko, akaweze kukueleza mahali ulikuwa umeenda kando, anataka kukaribisha kwake, na akikukaribisha kwake kuna mambo ambayo nitakuambia siku ya leo ukaweze kuachana nayo, maana hata Roho Mtakatifu akija kwako na akupate uko nayo, hataweza kukusaidia. Ondoka ndani ya tamaa. Watu wengi wamekosa kuelewa neno lake Mwenyezi Mungu, japokuwa wanasikiza, lakini kule kutekeleza kwa sababu ya tamaa. Wananjawa na tamaa, wanaona ya kwamba kufanya hili wanajililia wenyewe. Lakini Biblia inasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote utaweza kurejeshewa. Jambo la pili ambalo ningekuomba ukaweze kutoka katika mabishano. Unabishana neno lake Mwenyezi Mungu. Badala ya kubishana, omba kuelewa. Muulize Roho Mtakatifu akaweze kukueleza. Maana utakapokuwa ukibishana, unabishana mambo ya dunia hii. Roho Mtakatifu atoka ndani yako na utaweza kuelewa. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, ninakuombea Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kukueleza, akaweze kukua karibu na wewe. Unaposoma ile Biblia unaelewa. Usikuwe kama yule eunuch ambaye hakuwa anaelewa. Yeye alikuwa anasoma lakini haelewi. Lakini Roho wa Mungu akamshukia Filipo, akaenda akamueleza yale ambayo alikuwa anasoma. Umekaa kanisani siku nyingi bado haujaelewa na utekelezaji wa ile neno. Basi Roho Mtakatifu anataka anakuita siku ya leo ukaweze kukaribia. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya neno lako hili ambalo umenena nasi siku ya leo, tuwe wa kusikia, tuwe wa kuelewa, na tuwe wa kutenda neno lako. Ninaomba ya kwamba Baba, zaidi ya yule msikilizaji kaweze kuelewa na neno lako, ili ya kwamba akaweze kulitekeleza jinsi na namna ambavyo unahitaji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani, amen. Kabla sijaweza kutamatisha, ningeomba ya kwamba, maana Roho Mtakatifu anaingia kwa mtu ambaye ameokoka. Kama hujaokoka, ningeomba ya kwamba ukaweze kunena haya maombi nyuma yangu, ili ya kwamba Roho Mtakatifu unaposoma na neno lake Mwenyezi Mungu akaweze kukuelewa. Soma haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, naja kwako, nimejua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Naja kwako. Nimejua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu,
Samehe dhambi zangu, vuta jina langu katika kitabu cha mauti,
futa jina langu katika kitabu cha mauti,
andika jina langu katika kitabu cha uzima.
andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa Nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa Nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nisaidie kuelewa neno lako.
Nisaidie Kuelewa neno lako.
Timiza ahadi zangu leo.
Timiza ahadi zangu leo.
Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini.
Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini.
Amen.
Amen.
Enda kanisa ambalo liko karibu na wewe, mahali ambapo utasomeshwa, utaelekezwa neno lake Mwenyezi Mungu, mahali ambapo Mungu atakutumia Roho Mtakatifu akaweze kukuelewa, uweza kubarikiwa. Amina.
Niumbie moyo safi,